Kitabu cha Zaburi 35 kuanzia 1 hadi 7. Ombi dhidi ya maadui. Ombi la mwenye haki dhidi ya maadui. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Ya kwamba ningependa kukuambia wewe ambao unatazama, wachana kupigana na maadui. Maadui ndio wanakurudisha nyuma katika ulimwengu wa kiroho. Because ile muda ambao ungetumia kumtafuta Mungu, kuomba, kwenda prayer and fasting, kufanya kazi zako hata za kimaisha, uko tu kupigana na maadui. Stop that. Stop that. And I want to assure you, some enemies you can't defeat them. You can't fight with them. You will die physically and also spiritually. Because maadui, baadhi ya maadui zetu ni matajiri. Baadhi ya maadui zetu ni watu wako kwa vyeo, ni watu wako serikalini. So you can't fight them physically, but you fight them through kneeling, praying to God. Na ndiposa mwandishi wa Zaburi, who is David, King David, anasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Tafadhali, tafadhali, hauwezi, hakuna siku utawezana na maadui zako wote. Ndio kuna wale ambao utawezana na wao physically na, but we have some wako energetic, wako na mali, wako na everything. Wengine hata wako kwa zile position ambazo wakiamurisha tu kuja ukamatwe uchinjwe na unachinjwa. But when you have God, you are a winner. When you have God, you realize yule Kristo aliye ndani mwako, that is a lion, then wewe umefaulu. 2 inasema, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Tafadhali ambia Mungu ya kwamba apigane kwa ajili yako. In most cases people, Mungu anatulia, ananyamaza because hatujamwambia na because tumeanza kujipigania. Na wakati ambapo unajua Wakristo wengi huwa wanaanza vita. Wanapoatakiwa wana respond. Na anaposhindwa ndio anaanza kulia kumtafuta Mungu. Na hapo Mungu ataoneka. Utashindwa tu. Mungu anataka wakati zimeanza vita, you realize that wewe ni kiumbe dhaifu. Unajua wakati umeokoka ni kama umefungwa mikono. So wakati ambapo vita zinakuja katika maisha yako, you must kneel down and tell God. Mungu anasema, 2 inasema, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe na mkuki uwapinge wanaonifuatia, uwaimbie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waibishwe wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. So verse 7 inamaanisha kwamba ili Mungu akupiganie lazima uwe mwenye haki mbele za Mungu. Wengi tumeokoka. Ni kweli watu wanatuattack, lakini tukichunguza utapata wewe ndio kiini, wewe ndio chanzo cha hiyo kuatakiwa. Mungu hayuko hapo. Then 4 inasema, waibishwe wafedheheshwe wanaotafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wataibishwa. Wale ambao wanataka uangamie, wale ambao walijaribu kukuroga wakafanya nini. When you have God, when you receive Christ in your heart, God is ready to fight for you. It is just upon you just to go down and tell God, mimi nanyenyekea mbele zako, mimi sio kitu, Peke yangu siwezi. I need your help. Ninahitaji msaada wako. Naye Mungu ataweza kukusaidia, atakupigania na atatenda makuu katika maisha yako. Tuache kujipigania, tuache kujilipishia, tuache kutisha watu, hatutajua nimeokoka. Wengi tunatisha watu, hatutajua ninaendanga kanisa, utajua Mungu wangu ni nani. Then baadaye tunaibishwa. But wakati ambapo vita imekuja kwa maisha yako, unamwambia Mungu, God, tazama, peke yangu sitaweza. I need you to fight for me. I need you to be on my side. Then God will answer your prayer. Kwa hivyo watu tuache kujipigania, tuache kiburi, tuache kujiona sisi ndio tunafaa, tuache kuona ya kwamba tunaweza peke yetu. No, you need God. You need God to fight for you. Yeye ni simba wa Yuda, yeye ni mfalme wa wafalme, ako na jeshi lake. Kwa hivyo wakati ambapo unamuita, yeye atatumana kwa ajili yako. Atatumana kwa ajili yako. Kuna malaika wa vita ambao wameasainiwa to everybody, everybody. And when you call him, the name of God, the name of Jesus, my friend, you will become a winner. You will become a winner. I assure you, wale ambao wamekuwa wakikuinukia, angalia mtu kama Ana. Ana hakujipigania, alienda kwa magoti akaambia Mungu, tazama, nipe mtoto. Akatoa nadhiri mbele za Mungu, naye Mungu akafanya nini? Akajibu maombi yake. So guys, please let us change the way we have been praying against our enemies. Change the tune. Bless your enemy. The Bible says you should bless them, you should pray for them, you should wish them well. Then when we do that, tunapalilia kala moto katika vichwa zao. Naye Mungu ya kwamba mwenyewe atajitokeza na atapigana. I hope hiyo ujumbe imekubamba. I love you so much. Let us ask God to fight for us. Subscribe, like, and also share. Love you so much.